Ni mimi yule yule MC Chambua. Nachambua beat, nachambua kwa macho ya mtana, roho ya shujaa, napima kila laini, napima kila sauti.
Oh, wow, my dear, vipi? Wow. Eh. Mbona mnyonge? Shida nini?
Hamna, mimi mbona hata sipo kinyonge.
Niambie. Nimekumisi siku nyingi sijakuona.
Nimekumiss pia.
Sasa tukae hivi, sawa?
Ah, karibu.
Ah, wewe mama. Utafanya nilete barua kwenu mapema. Ah, kaa hapa. Hata kukaa hapo, kaa hapa.
Nimekumisi ndio maana nilikuwa nakutafuta mara kwa mara.
Nimekumisi pia vipi?
Safi.
Mama mengine vipi?
Mimi tu hivyo hivyo.
Kakako anasemaje? Msumbufu huyo jamaa.
Ah, wapi, hata sio msumbufu mbona.
Hivi hapo najiuliza siku nikileta mahali pale kwenu ni yule kaka yako. Hivi atakupa kweli hata mia? Au nije nikuibe tu? Eh, maana ukaa mbali mbali hivi mimi naumiaga. Yaani nalala peke yangu kama panga.
Basi pole.
Mhm. Niambie mama watoto.
Afu mai.
Mhm. Naomba hela, mimi sina hela sasa hivi. Nacheka.
Mimi hata sikuombi hela.
Ndio maana najua sikukuu imefika wakaanza mai. Na nimeona kijora huko nataka nikanunue. Mimi sina hela sasa hivi. Hali ngumu.
Basi sawa tu usijali.
Mm.
Afu mai, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Ehe, kwenye kuniambia nimekusisitizia sina hela sasa hivi.
Mimi
Eh.
nina ujauzito.
Hivi mapenzi yote yale ya dhati na kuonyesha, unaona uliziki, unabeba na mimba unakuja kuniambia hiyo mimba ni ya kwangu. Eh? Hivi unajielewa kweli wewe mwanamke?
Mimi hata sijui.
Haujui? Kwa hiyo mimba imeingiaje? Hauna mwanaume mwingine hapo unasema
Mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako.
Hiyo mimba imeingiaje? Mimi mwenyewe pia hata kuiburuza hapo unaniambia na mimba, mimi na mimba ya kwako. Oh, sasa kunivuruga sasa hivi. Toka. Naenda napojua mimi.
MC Chambua, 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 tunavuta mdundo hadi usiku ishe tu. Chambua, Chambua, mapiano yatashuhudia.
Mizimu ya Amandiba. Kata kende ngembe ngende. Wana mani. Kata kende ngembe ngende.
Hapa
Wana mani.
Ganga anataka vitu vya kukalia.
Karibuni, karibuni, karibuni. Mizimu ya Amandiba. Mizimu ya wapi huko?
Amekwala.
Kata kende ngembe ngende, wote tuseme.
Ndo maana
Amwitikii.
Sisi bwana mganga bwana, yani hapa tumekuja ya ngoja tuongee basi vitu vingine. Ya hapa mganga tumekuja yani kuna shida.
Tulia. Mizimu inanionyesha shida yako. Shaijua shida yako. Tulia. Kata kende ngembe ngende, wote tuseme. Amwitikii.
Yaani kusema kweli, nimekuja na mdogo wangu, yani kuna mtu anamchezea sana mdogo wangu, kampa mimba, alafu anajifanya hataki kumuoa. Adabu gani hiyo?
Unaongea sana. Nishaijua shida yako. Huyo binti ana ujauzito. Nimepatia, nimekosea?
Sasa naomba nimeongea kama kuna mtu amempatia mimba. Yaani mimi hapo, yani kiufupi, yani tuharakishe tunasikia. Mimi nilikuwa nataka aliyempa mimba dada yangu imrudie mara 10. Na kama kuna mtu ametamka laana mbaya juu yake, namuomba itamrudie upya yeye na kizazi chake.
Unataka nifanye nini?
Hiyo mimba irudi kwa yule bwana aliyempa hiyo mimba.
Umemaliza. Mizimu ya Amandiba. Kitaalamu Kitaalamu zaidi.
Mwanangu wa wimbo umemaliza. Mwanangu wa wimbo tena ukaimba singeli mwanangu unaua.
Tulia, takugeuza kuku sasa hivi.
Haya.
Nikiangalia hapa kwenye daftari Kibiological physical nampa mimba ya miezi 9. Ninavyotoka hapa, naomba usimshike mkono mtu yeyote unayekutana naye njiani.
Hata msimshike mkono.
Yaani ni moja kwa moja toka nakimbia.
Ni mimi yule yule MC Chambua.
Tawile.
Chambua beat.
Yaani unajua mdogo wangu? Yaani maisha yenyewe ndo haya haya. Njoo njoo kabisa kichakani, njoo upite hapa nyoka hata kugonga na nani? Nyoka hata. Na chakula nilichokiweka humu ni wiki nzima. Masala watu kuja sijui pale tu na kuomba unga tu unajifanya msamaria mwema na sasa utaanza kubeba zege.
Kaka, kwa hata sijali hata kidogo.
Sio kama ni sigari hapo na ile shoga yako ile Mariamu mwambia nitamtolea uvivu. Masala kwa anakuja pale anajifanya anakuja kuongea nawe kama anavizia chakula, mwambia akome. Zege nabeba mimi ili mdogo wangu ule sawa. Wazazi wameshatuacha mimi na wewe sawa.
Haya.
Mimi nakupenda mdogo wangu, lakini nashangaa tukiwa tunaongea hivi nasema kaka naye mweusi ndio anatutania hata rangi yangu. Sawa.
Haya.
Yaani unajua mdogo wangu bwana
Chambua. Naona uko na shemeji. Ndio maana kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasemaje? Mzaliane kwa wengi, mfe kwa wengi. Kwa hiyo Chambua shemeji yangu.
Hey, we koma wewe. Kaka una?
Kama unavyomwona mtoto wa kiume mweupe, yaani mpaka umwaminisha kwamba ni mtoto wa kiume kazi hivi. Mwanaume unakuwa mweupe kama wanawake. Alafu umeanza kuongea ujinga.
Kwa hiyo kosa langu kuuliza huyu ni shemeji au vipi? Kwa hiyo Chambua, mimi nimekosea kuuliza kama ni shemeji yangu huyu.
Wewe kaka koma wewe, jishikilie kabla hujashikilia, umesikia?
Dada tayari shajishikilia hapa yenyewe.
Alafu wewe mimi nilikuwa nakuheshimu yani katika watu ambao nawaheshimu kabisa kwenye maisha yangu. Ni wewe. Alafu naye natukanwa kabisa nadhalilishwa mpaka na rangi male mama alisema kwamba tupendane. Mimi leo na wewe wangu natukanwa kwamba eti mimi na wewe tunatoka kimapenzi kweli?
Kwa hiyo mimi kosa langu ni lipi hapo kaka? Niambie tu kosa langu ni nini?
Hasa kaka una weupe gani hapo? Una weupe gani? Tungesema hata ungekuwa na rangi ya mtume mwenzetu.
Mtoto wa kiume unakuwa mweupe mweupe sana, mtu akasenga kuokotea mawe. Alafu na wewe rangi yako hiyo usipojishikilia utakuwa shogani wewe mpaka mtu muaminishe kwamba wewe ni wa kiume kazi. Mtoto wa kiume unalingia rangi nyeupe mjini hapa. Hem, mtoto mdogo wangu. Hata kama wapumbavu. Kwa nafasi ya maliza ile story ya Mary. Sawa. Maswala bwana mwambie nitakuja nyenye nimbake. Maswala kwa anakuja kula chakula huku nyumbani. Sitaki mazoea na yeye.
MC Chambua, Chambua, Chambua kwenye mapiano na
La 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 la. Ah, kaka. Abu, mambo vipi Abu?
Safi vipi? Yaani mwanangu acha tu. Haya maisha haya mwanangu. Yananipeleka refu sana rafiki yangu.
Shida nini?
Wewe acha mwanangu.
Ehe. Nakuona tu toka kule na kuona kule, yani sikuelewi.
Changamoto ya.
Unajua nimekuonea kule kabisa.
Yaani mwanangu.
Kuona tu leo unakuwa ningesema jamaa wangu leo huko vizuri. Maana hata kijiweni toka asubuhi sijakuona. Shida nini kaka?
Mwanangu, yaani changamoto. Nakumbuka yule demu mwanangu.
Eh.
Nilikusimulia kipindi kile.
Eh.
Sasa mwanangu jana kanitumia message kanipigia eti ana mimba.
Eh? Unachosema ni cha ukweli?
Cha kweli mwanangu. Na hapa sielewi yani. Demu ni mwanafunzi yani.
Na yule si mwanafunzi kabisa yule. Ah, baba hapo msala unao. Kama ni msala upo.
Yaani ni msala mkubwa kweli mwanangu. Ukizingatia yuko form 3 sasa hivi.
Ya jamaa wangu sio hata nakusaidia nini? Yani hapo ni yani hata mawazo sina kukushauri. Sasa unajua nini? Cha kufanya tuende kwa mganga.
Twende kwa mganga.
Ehe. Sasa hilo usifeli. Njoo kwa huku mzee.
Ah, huko.
Ni mimi yule yule MC Chambua.
Yani sijui utakuwa umenisaidia sana mwanangu.
Ande bona mbona kibusha sijui nsema. Eh? So kwa kweli wewe jinsi na zee nene kizuzoka. Au nikate huu mwao. La kama bado kadogo hasa sijui nikate huu hapa.
Dogo vipi? Vipi mbona kama vile unakata miwa yangu? Sikuelewi. Hawana pigo zenu siku hizi siwaelewi kabisa. Unafanyaje?
Tangu nataka nikate huu hapa lakini yenyewe naona kama bado si mdogo.
Hamna dogo, achana na hiyo miwa.
Eh.
Achana na hiyo miwa kabisa. Ina maana hujanywa chai leo?
Kasi mwa. Si kwani mwa na chai vinaingiliana wapi?
Hebu fanya hivi, njoo tuzungumze kwanza, mazungumzo na wewe.
Huko kuna maji bwana, ndio pesa. Huko kuna maji bwana, ndio.
Na mdogo wako yuko wapi?
Eh?
Mdogo wako yuko wapi?
Sasa nakaaga naye.
Unajua mambo yenu siwaelewi ndugu yangu.
Mimi ndani si mnalala chumba kimoja, unataka kuanza kuniulizia mimi nakaa nini?
Wewe unamwonaje kwa sasa hivi kwanza?
Ni mwembamba mrefu, kwani kaongezeka unene au?
Huoni dalili zake zozote zile zilizoashiria labda kuwa na mimba nini?
Dalili ni mvua tu bwana, mkoa sila tuongee vitu jamani.
Au sio? Yaani sikuelewi wewe na mdogo wako, unajua. Wewe unamwonaje mdogo wako sasa hivi?
Ah. Nani hem, tuende kwenye point mama wangu, jua linawaka sana hivi. Yaani mimi katika vitu ambavyo kila mtu anakaa anaviongelea nashindwa kupata ufumbuzi ni kwa sababu gani? Huyu dogo mimi naona kama vile ni mjamzito. Lakini sasa nashindwa kuelewa na wewe sasa dada, wewe unajua wewe ndio dada yetu mkubwa. Sasa hivi unaponiulizia maswala ya yeye, yani kwamba namuonaje, wewe ndio yani tena wewe ndio ilikuwa inabidi yani ujue mengi kuniliko mimi.
Wewe ni kaka yake.
Sawa, lakini mimi
Wewe ni kaka yake, yaani unapokuwa kaka yake inapaswa kumchunga mdogo wako. Alafu unajua nyie nawalea. Sasa unapowalea nyinyi inapaswa nawe umchunge mdogo wako.
Sadakta.
Eh? Sasa unapokuwa nakuuliza mambo kama haya, unatoka huko Fonoya, mara unavunja miwa yangu hii, unaona miwa hii haijakomaa, unakata miwa yangu hapa, si muelewi kabisa. Hebu muite mdogo wako hapa aje.
Ah, udogo. Nani Meli? Wewe Meli? Sasa kitoto kinadharau hiki mwanangu.
Si nilishakwambia wewe, si kunasema mnalala wote, sijui mnalala nini, umeona?
Sasa mtoto kubeba, yaani kubeba mimba tu mimi na au matumboni amebeba lijitu lenye dharau.
Sawa.
Wewe Meli?
No.
Mbona mambo haya ninayokuambia haya?
Shakwambia, pigo zenu siwaelewi yani.
Yaani wajua tu wanaume tu anaanza dharau. Kwa mwembamba na vidharau vimekuja muone. Mara yako mnene.
Eh.
Mtoto kinakuwa na dharau.
Unaona sasa dharau alizonazo. Mimi kajua kuwa kwa kuwa wewe ni kaka yake atatia hata heshima kwangu. Hivi kwa nini huwa mnanidharau kiasi hicho dogo?
Kawile. Kata kende menge menge. Hiyo wana manigeni. Mizinya amandimba. Wakulu. Wakulu, naona mtu anakuja wakulu. Lete daktari. Kawile. Mizimu. Kata kende menge menge. Wakulu, naona kuna mtu anakuja. Karibu kijana.
Asante.
Karibu kijana.
Asante mzee wangu.
Jisikia uko nyumbani sebuleni.
Asante. Nimekuja.
Wakulu wanasema saini kwenye daftari la kudumu.
Ndio mganga akaanza kuona mimi na daftari la kusaini.
Kukuru kankala.
Na saini wapi?
Kukuru kankala. Saini.
Tayari nisha saini mganga.
Tatizo lako nalijua, usinielezee. Wakulu wananionyesha unataka kwenda kwenye madini Geita.
Wewe mganga tapeli wewe.
Eh? Eti
Nyinyi mbona mnapenda kunifuatilia kwenye masuala yangu?
Sio kukufuatilia, tatizo ni mimba hiyo ni shika kisu niseme kana nitamchoma.
kufuatilia wewe Meli, wewe Meli.
Tatizo ni dharau. Tena kaa hapa. Unamchungaje dada yako, kaa hapo.
Meli, sogea hapa. Sogea hapa Meli. Una mimba huna mimba?
Mimi sina mimba.
Huna mimba. Nikikupima ukagundulika una mimba.
Sio ukimpima vitendo hospitali wakampima, wewe hauna vipimo.
Kaka, siku ya leo ulipogundua na mimba mdogo wako, wewe unalichukuliaje hili swala?
Yaani hapa kikubwa inabidi ataje mimba ni ya nani?
Mimba ya nani?
Mimi sina mimba.
Una mimba.
Tena unashindwa kujihurumia na huo mwili ukibeba wewe. Nitakupiga makofi.
Huyu unalipiga ili nishaka kwambia mnapo mtu hapa mimi nitamrudisha nyumbani. Wewe utarudi nyumbani unajua? Nasikia? Mimi sitawezi, bora nikae na hili bora lije lilete tu wa wiki kuliko wewe kuleta matoto nyumbani. Wewe una mimba?
Yaani hiyo mimba inabidi useme hiyo mimba ni ya nani?
Una mimba?
Hapa nikisema nianze unasikia?
Unaona kile kisu ulichokula kati ya mwaki kwako.
Ngoja, unasikia?
Unataja una mimba huna mimba?
Haya mawe imeweza kupiga nalo kichwani.
Una mimba huna mimba?
Sina.
Hiyo nyewe mmeshaniona sijui kama nini.
Sasa nataka wakati ambao ndo mpigie nani wewe unakuwa kwa serious na wewe. Lakini ni nywele unakuwa unaweka mamichicha kichwani tu hayo.
Tapeli unaniangalia nini? Tapeli unaniangalia?
Ili nikuonyeshe mimi ni mahiri mganga kiboko, natibu kujikojolea, mshipa wa ngiri, mang'ondi, magonjwa madogo madogo, tete kuanga, Magondi, sijui mang'ondi, yote natibu. Mimi ni mganga kiboko, kujikojolea magonjwa sugu yote niletee. Ngoja nimpoteze huyu kijana, ngoja nikuoneshe.
Hamna mganga.
Magonjwa madogo madogo niletee mimi.
Sawa mganga, Sawa.
Kujikojolea, bawasiri, yote natibu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kukulukankala, sema tawile, Kukulukankala, kukulukankala.
Tawile. Tawile. Tawile.
Nikuangalia una chochote hapa, ila nataka nikusaidie kwa sababu ulikuwa unanichukulia poa.
Sina chochote.
Ngoja nikuonyeshe ili ukawaambie na wenzio, natibu magonjwa yote nini? Natibu nini?
Yote. Yote.
Nini?
Kujikojolea, kaswende.
Ehe.
Na mengine nimesahau mganga, umenishtua kumbuka.
Nini? Tatizo lako limeisha.
Sasa wewe mwana ulikuwa unataka kumpigia na
Wewe una mimba huna mimba?
Dada, nasema ukweli.
Haya, sema kweli. Sema kweli. Una mimba?
Mimba yako wewe, mtu
Sema kweli. Sema kweli. Una mimba una mimba?
Ninayo.
Una ya nani? Wewe usiposema kweli leo wewe nakuua.
Angalau ukamuua.
Mimba ya nani?
Nishike mkono.
Mimba ya nani? Maisha ni dharau vya kutosha. Hebu dogo nishikie hii simu. Mimba ya nani?
Mimi sijui.
Hujui. Chambua wewe unamchukulia nini mdogo wako?
Sijamchukulia chochote, yaani hapo kikubwa ataje mimba ni ya nani, usinishike mkono, tuheshimiane.
Mimba ya nani?
Yaani unasikia, ngoja kwanza tuongee kuchira sawa. Mimi kuna mganga fulani hivyo, mganga mimi waga namwaminia. Yule mganga ni mganga mahiri sana. Yule mganga alishaga onaga wingu limetanda la mvua, akasema leo mvua itanyesha na ikanyesha kweli. Yule mganga kwa mimi kusema kweli mimi namwamini. Wewe twende kwa
Ukiwa na maana kwamba tunaenda kwa mganga kutoa mimba au kufanya nini?
Sasa yule jamaa aliyempa mimba imrudie. Yaani yule jamaa aliyempa huyu mimba irudi kule.
Wewe una akili kweli wewe?
Ana wale watoto.
Ha?
Tangia kwa anaga akili.
Mnanitukania rangi yangu. Mama, unasikia leo jioni napeleka kwenye kaburi la marehemu mama. Mimi rangi yangu mnaniambia mimi sina akili mimi. Mtake msitake kwa mganga tunaondoka.
Hatuendi.
Wewe njoo kwa mganga tunaondoka mcheze na kubeba.
Mimi nakuachia wewe, nakuachia wewe.
Kukulukankala.
Tawile.
Kukulukankala.
Tawile.
Geuza mjusi. Kukulukankala.
Tawile.
Mizimu ya Madiba.
Wewe mganga mkwa kitujambia. Mkwa serious leo nimekuja na
Kijana, sipendi masiala.
Tujambie uone.
Sipendi masiala kwenye kilingi.
Chambua.
Shida yenu.
Yaani huyu kidogo. Kwa hiyo lazima tuwe wapole.
Ngoja kwanza niite Uliye niite mizimu.
Waganga wengine wa
Kata kende menge mende. Chino. Wanamani. Ongea shida yako.
Unasikia sisi yani hivi twende straight. Ngoja sasa hivi sasa naanza kuongea na ndugu zangu. Wewe tulia kwanza. Tulia. Ikiwezekana hata uegemee kwenye kazi yako. Unasikia sisi yani ipo hivi. Huyu ndo mganga mimi nilikuwa nakwambia sasa. Kuhusiana na swala letu zima la huyu kupewa ujauzito huo. Sasa ndio ulikuwa usimdharau huyu, ana uwezo mkubwa sana huyu. Kichaa kapewa rungu huyu.
Kata kende menge menge.
Kwa maana mimba hiyo ndio inabidi alimpa mimba imrudie kule.
Shida yenu ongea shida ya mizimu inawasikiliza.
Mganga nao umechangamka kupitiliza watu hawakuamini.
Mizimu inawasikiliza, ongea shida, mnataka nini? Kata kende menge menge.
Mimi niliwaambia twende kwa mchungaji.
Chino.
Katali.
Unasema?
Mganga.
Ngoja, wewe unasema?
Niliwaambia twende kwa mchungaji.
Wewe si ni Muislamu, mchungaji wapi na wapi? Alafu usitake nikuokotee mawe.
Kijana, mnaleta masiara kilingeni.
Huwa nakaa na fimbo kilingeni kwa ajili ya wateja kama wasumbufu.
Ongea shida iliyowaleta.
Ongea.
Ndio letu.
Wewe ongea na wewe ujiongeze. Ongea.
Mganga.
Kusikiliza sio mimi, mizimu na kusikiliza. Mizimu ya Amadiba. Ongea.
Mizimu, jamani, mizimu.
Wakulu.
Mimi nimeletwa na huyu mdogo wangu huyu Chambua. Kwa unajua mambo ya dawa labda kubadilisha mtu.
Ndio wakulu.
Mimi ninachotaka nataka nijue mimba ya huyu ni ya nani?
Kata kende kende menge gende.
Chino.
Wana mange. Tunaenda kwenye kilimo.
Tawile.
Kukulu kankala.
Mantetele.
Kukulu kankala.
Mantetele.
Kukulu kankala. Itikieni wote mizimu nataka nasema mantetele. Kukulu kankala.
Mantetele.
Kukulu kankala.
Mantetele.
Huu ndio ukweli.
Sasa kaka, tumekuja kufanya
Eh?
mazingira gani ya hivyo?
Yaani huko yeye si ni ndugu yako lakini unaniamini.
Yaani lengo na dhumuni mimi ya kukuleta kwenye hili chochoro hili nani? Unaongea sauti ndogo, anao mdogo asikusikie. Mimi marehemu mama kipindi hajafa kuna kile alinipa nije nikuachia, aliniachia mimi usia. Mimi hapa sasa leo nilikuwa nataka nikwambie kilichoendelea baada ya marehemu mama kutuachia usia. Jisikia amani, usishtuke shtuke, jisikia amani.
Aya.
Vipi maisha yanaendaje mdogo wangu?
Sio hivyo.
Ule ndo umeenda kule kwa dada yako mkubwa kule ulimkuta nyumbani?
Kumkuta.
Yule naye kashaanza mambo mengi sana katika mdogo wangu. Mimi nimekuletea hii juisi sawa? Ni kama surprise. Jana umenifurahisha, umepika vizuri. Yaani nimekula kwa kilamba kidogo kidogo niving'ate. Ngoja kwanza nifanye hivi. Sawa? Nifanye na maana yangu. Unaona mapovu haya? Na maana yangu kufanya hivi.
Ni mimi yule yule MC Chambua.
Kaka.
Hichi ndio kitu nilichokuwa nakitafuta hiki.
Kaka kichwa.
Sasa umekuwaje na wewe? Jambo langu linaenda kutumia mdogo mdogo. Mdogo wangu. Unajifanya hata namna hii. Mdogo wangu. Umekuwaje? Wewe umekuwaje? Mdogo wangu. Mdogo wangu umekuwaje? Hiki ndio nilichokuwa nakitafuta. Haiwezekani kila mara watongozi wote wananikataa na wewe upo hutaki kuolewa. Yaani unasikia? Yaani sasa, yaani kitendo cha kunywa juisi umejiroga. Na hii juisi sijui ni mwage. Yaani hapa kinachoendelea kwenye kichochoro kwa mtu yeyote akutuona. Hamna, hamna, hamna. Uongo, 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 uongo. Uongo. Hamna mganga. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka kama mmeshindwa kuamini vitabu vya dini mpaka mnakuja kwa mganga.
Alikuwa amekwambiaje mwanzo? Mganga, hakika nimekuamini wewe ni mganga.
Mzimu kinafiki na chenyewe. Geuza sisi
Chambua. Chambua.
Mbona kwa kinafiki? Unasikia? Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe mganga mnafiki, mganga mnafiki. Ili tulifagia pili au ni atoe. Tunafagia tu haya. Tunafagia tu haya. Na mganga anakuwa wewe uongo, usoka yaamini mdogo wangu. Usoka yaamini. Haya, haya.
Dada, dada. Sikilizeni, sikilize. Sogea hapa. Sogea. Kaa hapa.
Wewe